Msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amefanikiwa kuingia kwenye rekodi ya wasanii wenye subscribers wengi Afrika. Diamond Platnumz ni miongoni mwa wale wasanii ambao sasa hivi wanaipeperusha bendera vyema ya bara la Afrika kwa sababu muziki wake unazidi kufanya makubwa sana katika anga za kitaifa na kimataifa pia. Amefanikiwa kukusanya subscribers milioni 10 kwenye YouTube channel yake na hivyo kumfanya kuingia kwenye rekodi ya wasanii ambao wanaongoza kuwa na subscribers wengi sana kwa bara la Afrika. Diamond amewazidi mbali sana baadhi ya wasanii wa Nigeria wakubwa kama Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy wako nyuma sana, wanafyata mkia kwa Diamond Platnumz. Diamond ameungana na wasanii ambao wanaongoza kwa subscribers wengi bara la Afrika, wengine wakiwa wanatokea Morocco, Algeria, Egypt na nchi zingine mbalimbali. So hii ni hatua kubwa sana kwa Diamond, ni hatua kubwa sana kwa muziki wa Tanzania na Afrika Mashariki pia. Na pia katika anga za kimataifa, Diamond kama icon ambayo inatokea Afrika, hii inaleta heshima kubwa kwa artist wa Afrika. Diamond Platnumz katika wale wasanii 10 ambao wanaongoza kuwa na subscribers wengi, ana nafasi yake sasa hivi. Nikikutajia wasanii ambao wanaongoza kuwa na subscribers wengi kwenye bara la Afrika, kuna msanii ambaye anaitwa Lord Hamed kutoka kule Tunisia, ndiye msanii ambaye anaongoza kwa sasa hivi akiwa na subscribers milioni 16.5. Lakini namba 2 ni Mohamed Ramadan, msanii wa Egypt ambaye yeye ana subscribers milioni 15.9. Anafuatwa na Saad Lamjarred wa Morocco ambaye huyu ana subscribers milioni 15.5, lakini Diamond Platnumz anafuata kutoka Tanzania akiwa na subscribers milioni 10. Kuna huyu Soolking wa Algeria, yeye pia ana milioni 10.9. Kuna Rian HD, huyu ni kutokea kule South Africa ambaye na yeye sasa hivi ana subscribers milioni 10. Namba 7 ni Harmonize kutokea Tanzania, yeye ana subscribers milioni 5.1, na namba 8 ni Rayvanny kutokea hapa Tanzania ambaye yeye ana subscribers milioni 5.65, nukta sita tano maana yake. Na namba 9 ni Davido wa kule Nigeria ambaye yeye ana subscribers milioni 4.45, na namba 10 inashikiliwa na Burna Boy ambaye ni msanii kutokea Nigeria ambaye yeye kwa sasa hivi ana subscribers milioni 5.32. So hiyo ndio record ya wasanii ambao wana subscribers wengi kwa bara la Afrika. Sasa Diamond Platnumz jana alikabidhiwa tuzo yake kule Marekani, alikabidhiwa tuzo na YouTube. YouTube wana taratibu zao, kuna taratibu ambazo YouTube wanakuwa nazo za kukabidhi tuzo kwa wale watumiaji wa mtandao wao ambao wanapiga hatua kubwa haswa kwenye swala nzima la subscribers huko YouTube. Utaratibu wa YouTube uko hivi: ukifikisha subscribers 100,000 unapewa silver play button, inakuwa kama hii hapa. Hii ni ya subscribers 100,000. Lakini ukifikisha subscribers milioni 1 utapewa gold play button. Ina maana hii inakuwa ni award ya gold. Ile ya 100,000 ni silver, alafu ya milioni 1 subscribers ni gold. Na ukifikisha subscribers milioni 10 utapewa diamond play button. Hiyo ni subscribers milioni 10, ambapo hii diamond play button ndo ambayo Diamond Platnumz amepewa. Ukifikisha subscribers milioni 100 utapewa red diamond play button. So Diamond sasa hivi yupo kwenye record ya diamond play button, na endapo atafikisha subscribers milioni 100 basi atafanikiwa kupewa red diamond play button. So ina maana hapa amefikia rekodi ya 3 kwa rekodi za YouTube, inabakia kuvunja rekodi ya 4 ambayo inatakiwa awe na subscribers milioni 100. Je, hiyo ataweza kuivunja? Mimi sijui, tuendelee kumwomba Mungu, yawezekana Diamond akafanya vizuri zaidi na akavunja hiyo rekodi nyingine. Lakini kwa haraka haraka hivyo ndivyo ilivyokuwa jana. Diamond aliitwa hadi makao makuu ya YouTube Marekani na akakabidhiwa tuzo yake kama unavyoona video hiyo. So nikombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu, tufollow kama bado hujafanya hivyo, tuendelee kupeana update mbalimbali. Lakini kubwa zaidi, hakikisha unaendelea kumsupport Diamond na artist wengine wote wa Tanzania ili tuzidi kufanya vizuri zaidi kimataifa.